Kwa sasa kumekuwa na zamani tulikuwa tukiona kuna kelele kidogo, wanasema judicial activism. Yeah, it's bad in law, the court should not, judges should not do this. What walikuwa na frown against judicial activism. Lakini sasa changamoto inapokuja katika tunapo practice sheria na majukumu yetu ya kisheria ambayo tunapewa kama TLS na ambayo yanakuja moja kwa moja kama mawakili, ambapo hususan tunapofanya masuala kama ya public interest litigations ambayo yanatafsiriwa kama activism, ambayo kwa sasa inaonekana ni some sort of grave offense in this country. It's kind of like treason. It's somewhere between treason or au ugaidi unapofanya harakati. Yaani uko hapa katikati unategemea ukionewa huruma sana unaweza ukaishia kwenye money laundry. Lakini between hizo sehemu mbili ni sehemu ambayo, kwa hiyo how should we balance? Kwa mfano tunapoangalia majukumu kama ya TLS na hii hali inayokuwa perceived kwamba sasa mnapokuwa na uelekeo fulani ni judicial, inaonekana ni kama activism. Not now judicial, that is lawyer activism which actually haifurahishi. Na sasa kuna mipaka ambayo tunajaribu kuangalia kwamba kama tunavyosema uhuru wa kitaaluma kwa walimu na wakufunzi wa vyuo, lakini hatuoni ule uhuru kwa mawakili, kwa sababu wakili eneo lake la kupractice ni sio ofisini kwake tu, ni mpaka mazingira ya mahakama. Ni kwa namna gani wakili anaweza exercise haya mazingira yake, kwa sababu sio kila, kuna kesi ambazo tunajua hii ni kamera, labda ni kesi za ndoa, kesi za watoto, labda kesi maalum katika mazingira maalum ambapo labda ushahidi muhimu sana wenye umuhimu kwa usalama wa nchi unataka kutolewa, lakini mazingira ya kawaida tu labda ni kesi ya kikatiba ambayo labda nia yake moja sio tu kuprosecute, lakini wananchi wajue ni jambo gani linaendelea. Sasa imejitokeza changamoto ambapo inaonekana kwamba hii ni ethical issue, a very serious ethical issue, and ambao sasa imekwenda sasa haitamaniki tena kwenda advocate committee au hapa kwenye national committee ya TLS. Now we are criminalizing hata ile haki ya wakili kujaribu kuelaborate shauri linaloendelea mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu tunajua Professor umepractice, what is your opinion unavyoitizama tasnia yetu na namna tunavyovutia, tunavyojaribu kuwashawishi vijana wengi waone umuhimu wa kuparticipate kwenye public interest litigations na mazingira kama hayo. Tutaka tuone kwamba nyie kwanza mlipitaje, how do you manage, kwa sababu na nyie nimesoma soma kidogo, tulikuwa tunaona TLS sio kwamba ilikuwa smooth. Nimeona kulikuwa na majaribio fulani fulani ya kutaka kuidismantle kwamba iondoke, na ilikuwa ikitafutiwa sababu kwa kila awamu yake. Walitafuta lugha ambayo ilionekana kwamba lugha hii inaweza ikahalalisha huyu mbwa kuuawa. Kwa hiyo labda kwa upande wangu nilikuwa naomba Profesa, hebu tusaidie ili tuone kwamba is there is any ethical issues or can we criminalize a lawyer from or an advocate from try to state some sort of facts or to advocate the public interest issue which is before the court and to criminalize it and the future of independence of lawyer in our country. I had a concern on that, please. Can we hear something from your side?